Banda mbalimbali la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na banda la Serikali Mtandao kwa maana ya eGA.
Sawa
Tungependa kuona kupata maoni yako ya kile ulichokiona na maelekezo yale ambayo utatuelekeza kuyafanya.
sawa sawa. Na natambua yako maelekezo ambayo yametolewa na serikali kwa wizara kuhakikisha kwamba mifumo ndani ya serikali inasomana, lakini baadaye tuunganishe na private sector kwa lengo la kurahisisha utendaji kazi wa pamoja. Na tulijiwekea malengo inapofika mwaka 2025 by June tuwe tumewafikia zaidi ya nusu ya Watanzania wapate huduma. Kwa hiyo kila sekta ambayo inashughulika na mifumo ya kidigitali lazima sasa iwe coordinated na kila wawe na programs na kila mmoja hakikishe anakuwa na mpango kazi unaofikisha mwezi Juni au ameshafanikiwa, ili tuweze kuifanya serikali izungumze, Watanzania nao waachane na makaratasi na njia nyingine, ili tuweze kuingia kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa kufanya hilo, tutafungua milango, fursa kwa vijana wa Tanzania kushiriki kamilifu kwenye mambo ya kidigitali, na ndio ajira ambayo leo inafanyika. Na mkakati wa serikali kupitia Mheshimiwa Rais ni ule wa kujenga kituo ambacho kitakuwa na nafasi ya vijana wa Tanzania wabunifu kwenda kubuni kazi zao, lakini pia kuingia kwenye mifumo hii kuona na kuona tafiti mbalimbali kama alivyoeleza mtu wa Safari Hunt, kwa unaweza kuingia ndani ukapata kuona kazi zilizofanywa, studies zilizofanywa na mtu, na wewe ukapata kuchangia, lakini pia ukaweza kupata idea, ukaidevelop, ukapata kitu ambacho kitasaidia zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako ndani ya wizara kwa jitihada ambazo mnazionyesha, na kwa kuwa tutakuwa na kikao hapo kwenye kongamano ambalo leo tunalifunga, basi tuna mambo mengi ya kuelekeza kwa wizara, kwa lakini sekta binafsi, na wito kwa vijana waweze kujitoa, waweze kushiriki kamilifu kwenye mkakati wa kuboresha masuala ya digitali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.